Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa mkoa wa Tanga MNEC Mohamed Salim Ratco amewataka wanachama wa chama hicho kuacha tabia ya kudharau uwepo wa vyama vya upinzani na badala yake wajiimalishe. Ratco amesema hayo akiwa kwenye ziara yake ya ufuatiliaji utekelezaji wa ilani ya chama, utekelezaji wa misingi, miongozo na kanuni za CCM pamoja na kukagua miradi ya maendeleo ya chama hicho na kusema kuwa upinzani upo na usidharauliwe.
Upinzani upo. Tumeshinda mwaka 2020. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa chama 2022. Tusijisahau. Tusijisahau kabisa. Tukaona tumeshinda kwa 100%, tukasema bado wapinzani wamekufa, hawatabiriki hawa. Na wapinzani wengine wanatoka ndani ya CCM. Alisema hapa mwenyekiti. Kwa hiyo tuacheni kusaliti, lakini vile vile tuongezeni nguvu ya kukijenga chama chetu.
Kwa upande wake mwenyekiti wa CCM wilaya Handeni Asmani Malunda amesema katika uchaguzi uliopita wapo watu walikuwa wapinzani ndani ya chama na wao kwenye uchaguzi wa chama ujao lazima wachukuliwe hatua.
Baadhi ya wengine walikuwa ni wasaliti. Mheshimiwa MNEC, hatutawavumilia kwa sababu walitusumbua sana kipindi cha uchaguzi. Wamo humo humo tumenyamaziana, lakini muda ukifika lazima tujuane. Hakuna wapinzani nje. Wenyewe humu ndani kwa tupo wapinzani humu kwa maana hiyo. Si mtu akaja kalalamika kwa nini jina langu halikurudi, alitusumbua. Maana wengine kwa kulalamika ni wazuri zaidi. Ninyi hapa wengine ni wakurugenzi wa uchaguzi kwenye maeneo yenu. Msiende kuharibia wenzenu sifa zao. Nendeni mkatende haki kule kwenye nafasi zenu. Ili basi tupate timu nzuri ambayo tumeshinda nayo mwaka 2020, tukashinde nayo mwaka 2025.
Aidha, wabunge John Salu na Ruben Kwagilwa wa Handeni wakiwa kwenye mkutano huo wa MNEC wameeleza mkakati wao kuhusu kutatua kero ya maji ambayo imepata fedha kutoka serikali ya awamu ya sita kama wanavyofafanua.
Tumeandika andiko la kutokea kwenye chanzo chetu cha Segera cha kuweza kupeleka maji kwenye kata nyingine 7. Tenki kubwa linatakiwa kujengwa pale kwenye mlima wa Sesa. Kwa hiyo itaangusha baadhi ya upande wa Ndolwa, Kabuku ndani, Kabuku nje, Mgambo, Komkonga mpaka Kikungu. Projekti hiyo imeshaandikwa ni ya bilioni 18.9 na tumesha submit wizarani.
Nitakuwa sijafanya sahihi kama sikuzungumza jambo moja tu la maji. Tunajenga bwawa kubwa sana pale Kwenkambala, kata ya Kwediama. Bwawa kubwa sana, tunatengeneza bahari pale. Bwawa lile litakapokamilika litakuwa na uwezo wa kuhudumia kata takriban 6 na sehemu zote ambazo mtandao wa HTM unafika. Maji yale siku nyingine hata kama yale ya kutoka Korogwe yatashindikana kuja yakiwa yamekatika au yamefanyaje, bwawa la Kwenkambala litanywesha watu mpaka vijijini, Handeni vijijini maji yatafika kwa sababu yako kwenye ile network ya HTM.
Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.